Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.
Mtakatifu, mtakatifu na malaika wengi sana wanakuabudu wote, elfu na maelfu wanakusujudu, wa zamani na hata milele. Umtakatifu, umtakatifu, ingawa giza umtakatifu, wewe peke yako kamili kwa uwezo na pendo. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, wewe ni mtakatifu sana, na hivyo mchana wa leo tunapoenda kutafakari neno lako, akili zetu zilizofunikwa na dhambi zitakase kwa Roho wako Mtakatifu, na ukiisha zitakasa, fungua mlango katika bongo zetu, mlango wa kujifunza na kuelewa neno lako. Somo letu mchana wa leo linasema kutafuta uamsho katika siku za mwisho. Hebu tusaidie kujua ya kuwa tuko katika siku za mwisho, na hitaji letu kuu kuliko yote ni kuupata uamsho wa kweli, maana muda si mrefu utakuja tena, na hivyo itatusaidia nini ikiwa tutaupata ulimwengu mzima lakini tukapata hasara ya roho yetu? Jioni mchana wa leo, mzuie ibilisi na kazi zake zote. Atajaribu kuondoa attention zetu kwa namna mbalimbali. Wengine atawaletea mawazo ya misongo ya shida za dunia hii, wengine atawaletea usingizi. Atafanya kila anachoweza ili kutuzuia tusipate ujumbe mchana wa leo. Tunajikabidhi kwako masaa haya tukikusihi, shikilia bongo zetu, shikilia attention yetu, tuweze kupata kile ambacho wewe unatamani tukipate mchana wa leo. Mimi mtumishi wako, nitumie tu kama speaker kuzungumza maneno yako. Nena na watoto wako wakakuone wewe katika Kristo Bwana wetu. Amen. Somo langu mchana wa leo nimelipatia kichwa kinasema hitaji la uamsho katika siku za mwisho. Hitaji la uamsho katika siku za mwisho. Geukie jirani yako, mwambie jirani, oh jirani. Shike mkono, mwambie jirani, oh jirani. Hitaji la uamsho katika siku za mwisho. Hilo ndiyo likawa hitaji lako. Ndugu zangu wapendwa, pasi na mashaka yoyote, mimi sina wasiwasi hata chembe ya kwamba tupo katika siku za mwisho. Najua hata nyinyi ambao mnanifuatilia mtakuwa mnaamini hilo ya kwamba tunaishi katika nyakati ambazo sio kama nyakati za huko nyuma. Tunaishi katika siku za mwisho. Ndugu zangu wapendwa, mambo mengi ambayo huko mwanzo tulikuwa tunayasoma tu Kama unabii wa mambo ambayo yatakuja kutokea kabla ya kuja kwa Yesu. Leo hii katika nyakati hizi tunayaishi hayo mambo, na hivyo yanatuthibitishia bila mashaka yoyote ya kwamba tunaishi katika nyakati za nini? Za mwisho. Tunaishi katika nyakati za mwisho, na katika nyakati hizi za mwisho hatuhitaji kitu kingine chochote zaidi ya uamsho wa kweli katika maisha yetu. Hatuhitaji tu uamsho wa muda, hatuhitaji tu uamsho wa kusisimka, tunahitaji uamsho wa kweli utakaofanya kazi ya kudumu katika maisha yetu. Mimi ninatamani uamsho wa kweli katika maisha yangu. Wewe ndio liwe hitaji lako kuu, nawe tamani uamsho wa kweli katika maisha yako. Geukie jirani yako umwambie, jirani, tamani uamsho wa kweli katika maisha yako. Na nimemwambia Ibilisi atajaribu kuwasinziisha wengi kadiri anavyoweza. Sasa wewe fanya kazi moja, nisaidie. Ukiangalia jirani yako unaona anabembea, mshtue, mwambie jirani, amka tutafute uamsho. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 fungu lile la kwanza, Biblia inasema, basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Ndugu zangu wapendwa, ninawavuta kuwarudisha katika kipindi cha Eliya, Eliya Mtishbi. Biblia inatuambia alitumwa na Bwana kwenda kumwambia Ahabu juu ya janga ile ambalo Mungu alikuwa analileta Israeli kwa sababu ya machukizo na maasi ya Israeli. Mungu anamwambia, mwambie Ahabu ya kwamba kwa sababu ya machukizo yao hakutakuwa na mvua mpaka nitakaposema tena. Mungu anamwambia Elisha, anamwambia Eliya, amwambie mfalme ya kwamba ukame unakuja kama matokeo ya kutokuwa na mvua. Mungu anamwambia Eliya, amwambie mfalme, shida, tabu zinakuja kuiandama Israeli kwa sababu Israeli imekataa kumsikiliza Bwana. Sasa utasema Israeli walifanya jambo gani kubwa baya kiasi cha kwamba Mungu akazuia mvua zisinyeshe, akazizuia, akazuia umande, akazuia mvua. Sio tu akazuia tu mvua, hadi umande akauzuia, ukame ukaikumba Israeli. Kwa nini Mungu alifanya hivyo? Katika Wafalme wa Kwanza sura ya 16 kuanzia fungu la 31 mpaka 33, Biblia inasema, ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda kumtumikia Baali, akamsujudia, akamjengea Baali madhabahu katika nyumba ya Baali aliyoijenga huko Samaria. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko kina nani? Wafalme wote wa nini? Wa Israeli waliomtangulia. Wakati Eliya anampatia unabii huu Ahabu, Biblia inatuambia Ahabu mfalme Ahabu, Biblia inasema kana kwamba haikuwa jambo dogo kwa maasi ambayo Yeroboamu alitangulia kuyafanya. Anasema Ahabu akaenda kumuoa Yezebeli binti wa Ethbaali aliyekuwa mfalme wa Wasidoni. Na anasema Ahabu akazama katika ibada za Baali na Ashera na miungu ya kigeni, akamghadhibisha Bwana. Tena Ahabu alifanya uovu kuliko wafalme wangapi? Wote waliomtangulia. Yaani Ahabu katika historia ya Israeli ndipo tunapata climax Ya uovu wa taifa la Israeli. Biblia ya Kiswahili cha kisasa, Habari Njema kwa Watoto, inazungumza hivi, inasema tena licha ya kuiga mwenendo mbaya wa Yeroboamu mwana wa Nebati, kwamba Ahabu sio tu kwamba aliendelea na uasi mwingine, aliiga uasi wa Yeroboamu. Sasa katika fungu hili Biblia imetuelezea kwa jumla sura ya ufalme wa Ahabu ulivyokuwa, ufalme uliojaa ghadhabu dhidi ya Mungu, ufalme uliozamilia kukomesha kabisa ibada ya Mungu katika taifa la Israeli. Nikaenda kuchunguza kidogo mambo ambayo yalikuwako wakati wa uasi huu wa taifa la Israeli. Nikagundua mambo takribani 7, mambo ambayo ninapenda na wewe uyaangalie. Jambo la kwanza tunaambiwa Ahabu aliendeleza kosa la Yeroboamu kwa kiwango kikubwa zaidi. Jambo la pili, alimuoa Yezebeli. Yezebeli alikuwa binti wa Ethbaali. Ethbaali ndiye alikuwa kuhani mkuu wa Wasidoni ambaye aliingia madarakani kwa njia, alimuua mfalme wa Tiro. Alipomuua mfalme wa Tiro, Ethbaali yeye ndiye akajitangaza mfalme, kwa sababu katika falme hizi za kipagani kulikuwa na kuhani mkuu wa dini ya taifa, halafu na mfalme. Na hivyo kuhani mkuu akafanya mpango, akamwangamiza, akamuua mfalme, na yeye ndiye akaingia katika ufalme. Kwa hiyo Yezebeli wakati anaolewa na Ahabu alikuwa ni mtoto wa mfalme, lakini huyo baba yake ambaye alikuwa mfalme hakuwa tu mfalme, pia alikuwa ni kuhani mkuu wa dini za Wasidoni. Kwa hiyo Yezebeli anakuja Israeli kuolewa na Ahabu, akija akitoka katika background, amelelewa na dini zilizo na mfumo wa miungu ya Kibabeli. Jambo la tatu tunaambiwa Yezebeli yeye ndiye aliyeendesha serikali ya Israeli nyuma ya pazia. Wakati watu wakijua mfalme ndiye anayeongoza nchi, nyuma ya pazia Yezebeli ndiye aliyekuwa akiendesha affairs za taifa la Israeli. Lakini katika kuchunguza, Biblia inatuambia pia Yezebeli alimchochea mfalme kuwa mwovu. Yaani yeye ndiye aliyemchochea, alikuwa kama catalyst ya kukoleza uovu katika Israeli. Tunaambiwa pia katika Biblia wakati wa utawala wa Ahabu chini ya Malkia Yezebeli, Yezebeli mikono yake ilijaa damu. Yaani alikuwa persecuting power, alitesa na kuangamiza wote waliofuata dini ya Yehova, na hivyo akailazimisha kwa nguvu tena kisheria kwamba yeyote ambaye hataabudu Baali, hataabudu Maashera, adhabu yake itakuwa ni kifo. Yezebeli akaua manabii wa Bwana, akaanzisha mpango wa kuangamiza manabii wa Bwana, akaua mmoja baada ya mwingine. Mikono yake ilijaa damu. Alilazimisha dini ya Baali kisheria kwa nguvu katika taifa la Israeli. Jambo la sita tunaambiwa alifanya taifa limuabudu Baali, na Baali huyu mungu wa Sidoni alikuwa mungu wa uzao na asili. Jambo la saba tunaambiwa alikuwa mzinzi na mchawi. Sasa tuangalie haya makosa saba kwa undani, halafu tutaangalia kwa nini Mungu alishindwa kuyavumilia. Jambo la kwanza tunaambiwa aliendeleza kosa la Yeroboamu kwa kiwango kikubwa zaidi. Swali, kosa la Yeroboamu ni lipi? Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 12 kuanzia fungu la 26 mpaka 31, kabla ya kusoma nikueleze Yeroboamu alikuwa nani. Yeroboamu alikuwa ni mtumishi katika serikali ya Mfalme Suleiman. Alikuwa mtumishi mwenye mafanikio makubwa sana.
Kila jambo alilopewa kulifanya alilifanya kwa mafanikio makubwa sana, na akagain popularity, watu wakampenda. Suleiman akaona huyu mtu anaweza akapindua serikali yangu, na kwa sababu unabii ulishatolewa ya kwamba Israeli kwa sababu ya uasi wa Suleiman ingegawanyika katika sehemu mbili, Suleiman akataka kumuua Yeroboamu, na hivyo Yeroboamu akakimbia Misri akaenda kujificha. Suleiman alipokufa, utawala ulichukuliwa na mtoto wake Rehoboamu. Rehoboamu alipochukua ufalme, yeye akakataa kusikiliza mashauri ya wazee, maana kulikuwa na baraza la wazee lililokuwa linakuwa kama counseling chamber kwa ajili ya mfalme, lilikuwa ndio washauri wa mfalme. Akakataa kusikiliza baraza la wazee, akatengeneza baraza lake mwenyewe la vijana wenzake ambao wakamshauri pumba ambazo zilipelekea taifa la Israeli badala ya kuwa watu wa Mungu wenye raha na amani, akageuza kwamba wa mizigo yao ama taifa wananchi wale waendelee kupata tabu na shida. Na kwa sababu hiyo baadhi makabila 10 yakasema sisi hatuwezi kuendelea chini ya mfalme Rehoboamu kwa sababu tunaona hatuna urithi katika Yuda. Na walipoamua hivyo, mfalme Rehoboamu akatuma mwakilishi kwamba nenda kawarekebishe warudi kwenye utawala. Lakini makabila haya 10 yakamuua yule mwakilishi wa Rehoboamu, na hivyo Rehoboamu akaogopa akakimbilia Yerusalemu. Kwa hiyo Rehoboamu akabaki na kabila moja la Yuda, makabila 10 yakaenda yakagawanyika, na hayo makabila 10 yakamuita Yeroboamu yule ambaye alifukuzwa na Suleiman, wakamwambia tunaomba wewe uwe mfalme wetu. Sasa kuanzia hapo Yeroboamu akawa mfalme wa makabila haya 10, na Rehoboamu akawa mfalme wa Yuda pekee. Na hivyo taifa la Israeli likawa limegawanyika katika makundi mawili. Sasa Biblia inatuambia katika ufalme ambao aliutawala Yeroboamu mambo yalikuwaje? Wafalme wa kwanza 12:26-31. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi, kama watu hao wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, na wataniua mimi na kumrudia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli, mtakao wapandisha iliyowapandisha kutoka katika nchi ya Misri. Akaweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Biblia inatuambia katika Wafalme wa Kwanza hiyo 12 mpaka 31, jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja, hata huko Dani. Tena akafanya nyumba ya mahali pa juu, akafanya na watu wote, watu wasio wana wa Lawi, kuwa makuhani. Mungu akamtuma mtumishi wake kumuonya Yeroboamu ya kwamba hicho unachofanya ni uasi, acha. Lakini Yeroboamu hakusikia. Na Biblia inatuambia katika Wafalme wa Kwanza 13, 33 mpaka 34 kwamba baada ya hayo Yeroboamu hakuiacha njia yake mbovu, lakini akafanya tena makuhani wa mahali pa juu wa watu wote, kila aliyetaka akamfanya wakfu, ili wawepo makuhani wa mahali pa juu. Jambo hili likawa dhambi kwa nyumba ya Yeroboamu, hata kuiharibu na kuifuta usoni pa nchi. Yeroboamu, ndugu zangu wapendwa, akaanzisha mfumo mpya wa kidini. Israeli ilikuwa na dini yao ya Yehova. Yeroboamu anaona hawa watu wakienda Yerusalemu kuabudu, wakamwabudu Yehova, basi wataniasi mimi, wataambatana na Rehoboamu. Na hivyo anatengeneza mfumo wa kidini wake. Mungu alisema Walawi ndio wawe makuhani, yeye akateua watu wowote.
Lakini sio tu wakati kumwabudu Mungu, bali akasimamisha ndama za dhahabu watu waziabudu. Sasa Biblia inatuambia Ahabu aliliendeleza kosa hilo la Yeroboamu. Maana yake Ahabu hakutafuta kufanya matengenezo, bali aliendelea na mfumo huo mpya wa kidini, lakini akawazuia watu wasimuone Yehova. Alianzisha dini mpya, lakini anawazuia watu kumuelewa Yehova kwa sababu ya hofu ya kwamba ufalme wake utapangalanyika. Ndugu zangu wapendwa, nimewaambia alimuoa Yezebeli huyu binti wa kuhani mkuu wa kule wa Sidoni. Na hivyo kwa kumuoa huyu, ibada ya kipagani Israeli ni kana kwamba ikaongezewa nguvu, ikapata nguvu zaidi, maana sasa ina championi, ina mtoto wa kuhani wa dini hizo ikulu, kwa ikapata nguvu zaidi. Kila sehemu ilisimamishwa miungu ya kigeni. Nimekuwekea picha hizi, huyu wa kushoto ndio Maashera. Biblia inasema katika fungu hili Ahabu akafanya Ashera. Wachimbuzi waliochimba watuambia huyu ndiye mungu Ashera, mungu wa kike wa Babeli, na huyo wa mkono wa kulia ndiye mungu Baali aliyeabudiwa na Wasidoni. Na hivyo huyu mungu mke wa Wasidoni alikuwa pia ni mungu wa uzao, mungu wa uzao, mungu wa nature, mungu wa asili. Kwa hiyo ibada hii ya kipagani ikaota mizizi Israeli. Kila kona ni mahekalu ya miungu yake, kila kona ibada ya Mungu ikapinduliwa kabisa. Ndugu zangu wapendwa, tunaambiwa Yezebeli yeye ndiye aliyeendesha serikali kwa siri, yaani nyuma ya pazia aliendesha. Nimekuwekea fungu hilo, utasoma kwa wakati wako. Wafalme wa Kwanza 21:1-16 ni moja kati ya kisa kimojawapo. Mfalme Ahabu alitamani kuchukua shamba la mtu fulani. Yule mtu akamwambia mfalme, mimi sikupi shamba langu, na alikuwa na haki hiyo kumkatalia. Lilikuwa shamba la urithi wa familia yake. Yezebeli akamwambia mfalme, usiwe na wasiwasi, mimi nita orchestrate, nitaandaa mpango wa kumuua huyo mtu, wewe uchukue hilo shamba. Na visa vingi vinaonyesha kwamba Yezebeli kwa hakika yeye ndiye aliyeliendesha taifa la Israeli. Lakini tunaambiwa pia alimchochea mfalme kuwa muovu. Katika Wafalme wa Kwanza 21, 25, 26 Biblia inasema, lakini hapakuwa mtu kama Ahabu aliyejiuza atende maovu machoni pa Bwana, ambaye Yezebeli mkewe alimchochea, akachukiza mno na kuzitafuta sanamu sawasawa na yote yaliyofanywa na Waamori Bwana aliyowafukuza mbele ya wana wa Israeli. Kwa Yezebeli akawa anawalisha mafundisho ya uovu mfalme na makabila haya 10 ya Israeli ili yamwasi Bwana, akawalisha mvinyo ya Babeli. Tunaambia Yezebeli mikono yake ilijaa damu. Utawala wake ulikuwa ni kulazimisha dini ya Babeli kwa nguvu. Katika Wafalme wa Kwanza 18 Biblia inasema kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa nani? Wa Bwana. Obadia alikuwa akijaribu kuwaficha hawa wanabii na wala manabii kwa sababu Yezebeli alikuwa anawaangamiza. Katika Wafalme wa Pili 9:7 Biblia inatuambia nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipizie kisasi cha damu ya watumishi wangu manabii na damu ya watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Kwa hiyo Yezebeli alisimamisha utawala wa umwagaji damu katika Israeli, na waliomwagwa damu, waliouawa ni wale wote ambao walikuwa wanamwabudu nani? Yehova. Yehova, ndugu zangu wapendwa, na tunaambiwa alikuwa mzinzi na mchawi. Mzinzi, Biblia inamaanisha, inasema hakuwa Biblia inasema mtu mzinzi manake si mwaminifu, alikosa uaminifu. Taifa la Israeli lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa la wacha Mungu, lakini Yezebeli akatia mbolea katika dini hii ambayo ilikuwa inamuasi Mungu, dini ambayo Ahabu aliiendeleza.
Lakini tunaambia pia alikuwa mchawi, yaani alikuwa akifanya mambo kimiujiza, kama uponyaji, anafanya uponyaji kimiujiza, lakini si kwa kutumia nguvu za Mungu, bali kwa kutumia nguvu za nani? Za shetani. Alikuwa mchawi. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu hayo mambo Mungu alichoka kuvumilia, akasema nitaiadhibu Israeli na mvua itakoma, ukame utakuja, watu hawa wataabike. Na Mungu alipolisema hilo kwa mtumishi wake Eliya, badala Eliya alipokuja kuonekana, yeye mtu wa Mungu ndiye anahamishiwa lawama. Katika Wafalme wa Kwanza 18:18 Biblia inasema, basi Obadia akaenda zake amuone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Yaani Eliya mtumishi wa Mungu ambaye analililia taifa la Israeli mrudie Mungu, leo hii Ahabu anamuita Eliya mtaabishaji wa taifa la nini? La taifa la nini? Na Eliya anamjibu anamwambia, si mimi ninaowataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Na hivyo Biblia inatuambia waovu wanawalaumu watu wa Mungu kwa mabaya yanayowakuta, kwa sababu wanatafuta kisingizio. Biblia inatuambia watu wa Mungu wanawaonya waovu, lakini waovu badala ya kutubu wanawalaumu watu wa Mungu. Na ndipo Eliya akaitisha matengenezo makubwa katika taifa la Israeli, ya kwamba saa imefika ya kumrudia Bwana. Katika Wafalme wa Kwanza 18:19 mpaka 21, Eliya anatoa amri ya kwamba watu waitwe Karmeli, halafu ithibitike ya kwamba nani kati ya Yehova na Baali, nani ni Mungu wa kweli. Eliya akaitisha uamsho na matengenezo katika wakati ambapo taifa la Israeli lilikuwa katika uasi uliokithiri. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia katika siku za mwisho dunia itakabiliana na majanga mbalimbali kama matokeo ya uasi dhidi ya sheria za Mungu. Katika Isaya 24:4 na 6 Biblia inasema dunia inaomboleza inazimia, ulimwengu unadhoofika unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika, tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa, kwa maana wameasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Ndiyo maana, ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wameonekana kuwa na nini? Kama wakati wa Israeli, makabila yale 10 yaliyojitenga, dunia hii ipo wakati unaofanana kabisa na wakati huo, wakati ambapo dunia imejitenga dhidi ya ibada ya Mungu wa kweli, wakati ambapo dunia imesimamisha miungu, imesimamisha false religious system, mfumo wa dini mbadala dhidi ya mfumo wa ibada ya Mungu ya kweli. Na Biblia inatuambia kama ambavyo majanga ya asili yaliikumba Israeli kwa sababu ya uasi, dunia hii nayo inakumbwa na majanga, laana inaila kwa sababu watu wa dunia hii wameziasi sheria na kanuni za Mungu. Yesu anasema wakati wa mwisho katika Luka 21:11-25 kutakuwa na kuongezeka kwa kasi ya majanga ya asili. Anasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi, tena watashangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Katika fungu la 11 anasema tena kutakuwa na njaa mahali mahali, kama ambavyo njaa na majanga ya asili yaliikumba Israeli ambayo iliamua kuasi, kukataa ibada ya Mungu. Njaa, majanga ya asili, Yesu anasema yataikumba dunia hii ya leo, kwa sababu wakazi wa dunia hii ya wakati huu wa mwisho tunaoishi Wamemkataa Mungu, wamekataa sheria zake, wamekataa ibada yake. Mjumbe wa Mungu anasema nguvu ya Roho Mtakatifu inaendelea kuachilia, inaendelea kuondolewa taratibu katika dunia hii. Ndipo vimbunga, dhoruba, mioto, mafuriko, majanga baharini, majanga katika nchi kavu yatafuatana moja baada ya jingine. Anasema wanasayansi watajaribu kuyaelezea, lakini dalili zinatuzunguka kutuonyesha ya kwamba mwana wa Adamu, mwana wa Mungu yupo karibu. Ndugu zangu wapendwa, haya majanga ya asili tunayoyaona leo hii wanaita climate change, joto kuongezeka, njaa kila sehemu, matatizo, matetemeko ya ardhi, mioto, maajali baharini na nchi kavu. Yote haya yanatuambia Mungu hawezi kuendelea kuwalinda wale ambao wanaendelea kukanyaga sheria zake. Na hivyo majanga yanaikumba hii dunia kwa sababu dunia imeamua kumwasi Mungu. Ndugu zangu wapendwa, kama ambavyo wakati wa Eliya dini iliyochukua nafasi ya dini ya Mungu ilipata nguvu, ndivyo ambavyo wakati huu wa mwisho dini ambayo inachukua nafasi ya dini ya Mungu itapata nguvu na kulazimisha ibada isiyo ya Mungu katika ulimwengu wote. Nisikilize vizuri. Israeli walimjua Yehova ni nani, walimjua Mungu anaabudiweje, na walijua wafanye nini ili wapate neema mbele zake. Lakini makabila haya 10 yakajitenga, yakatengeneza dini mbadala ambayo wakasema ndiyo dini yao, ili watu wasimuone Yehova. Wakati huu wa mwisho, ndugu zangu wapendwa, dini mbadala ambazo zina mizizi katika kumjua Mungu, kama vile hawa Waisraeli walikuwa na mizizi katika kumjua Mungu, wakatengeneza dini mbadala dhidi ya dini ya Mungu. Ndivyo katika wakati huu wa mwisho, dini mbadala yenye mizizi katika kumjua Mungu, yenye mizizi katika Ukristo itapata nguvu na kulazimisha ibada isiyo ya Mungu, ibada mbadala dhidi ya ulimwengu, kama ambavyo Yezebeli alilazimisha ibada mbadala Israeli. Ndugu zangu wapendwa, kama ambavyo mambo yote hayo yaliyotimia wakati wa uasi wa makabila haya 10, mambo haya yanatimia katika siku hizi za mwisho. Kama ambavyo waliliendea kosa la Yeroboamu, wakaendeleza dini mbadala badala ya kurudi kwa Mungu. Biblia inatuambia katika unabii, hasa katika kitabu cha Daniel sura ile ya 7, ingeinuka mamlaka kutokea Rumi, mamlaka ambayo itatengeneza dini mbadala, dini ambayo haitakuwa na lengo la kumwabudu Yehova, itakuwa ni dini ambayo imejitenga na uabudu wa Yehova. Katika Daniel sura ya 7 fungu la 8 na 9, unabii huu wengi tunaufahamu, sitakuwa na muda wa kuueleza sana, ila kama unatamani ujifunze vizuri, somo hili nimeliweka katika channel yangu ya YouTube, unaweza ukaenda ukaangalia. Nimelipatia kichwa kinasema kuinuka kwa mpinga Kristo. Biblia inatuambia katika Daniel 7 fungu la 8 ya kwamba wakati nilipokuwa nikitafakari kuhusu pembe hizo, mbele yangu kuliinuka pembe nyingine ambayo ni ndogo, ikajitokeza miongoni mwa zile 10. Pembe tatu mwanzoni ziling'olewa na kuipa nafasi hiyo ndogo. Pembe hii ilikuwa na macho kama mwanadamu na mdomo ulionena kwa majivuno, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Katika kitabu cha Danieli 8:12 Biblia inasema, na jeshi litatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa. Unabii wa Danieli unatuambia dini mbadala itaibuka katika hii dunia, dini ambayo wana matengenezo wote Waliamini ya kwamba ni mfumo wa kidini uliotokea Rumi, yani Rumi ya kidini, Roman Catholicism, mfumo ambao uliinuka na kuchukua nafasi ya Ukristo wa kweli, Ukristo ambao Kristo aliuacha. Na tunaambiwa kama ambavyo Yeroboamu alisimamisha makuhani wake mbadala, akatengeneza mfumo wake wa haki mbadala, dini hii nayo inaanzisha mfumo wake wa kikuhani mbadala. Ndio Biblia inasema, na sadaka ya kuteketezwa daima itatolewa kwake. Atakuwa na mfumo wake wa ibada wa upatanisho. Badala ya watu waende kwa Yesu, watu wanaagizwa waende kwa wanadamu. Dini hii, ndugu zangu wapendwa, ni dini ambayo kama dini ya Yezebeli, dini ambayo ilieneza sanamu katika Israeli yote, ni dini ambayo ibada zake inahusisha sanamu, na sanamu zimejazwa maeneo yote. Dini hii, ndugu zangu wapendwa, inachukua mfumo ule ule kama mfumo uliokuwepo katika dini za kipagani za kuomba watu ambao walionekana kana kwamba wana kiwango cha juu cha maadili katika dini hiyo. Lakini kama vile Wasidoni walivyokuwa na mungu mke, walikuwa na mungu mke, mungu Ashera, dini hii nayo imembatiza mama yake Yesu na kumpatia cheo cha uungu, naam akiitwa mama wa Mungu na kutukuzwa na kuinuliwa. Na kama vile dini ya Wasidoni walivyokuwa wakiabudu Baali mungu jua, dini hii, ndugu zangu wapendwa, inatia mkazo katika ibada ya siku ya kwanza ya juma, siku ambapo waabudu jua waliitumia kumtukuza Mungu wao. Na kama vile ambavyo Yeroboamu aliwakataza watu wasiende Yerusalemu, kwa sababu alijua wakienda Yerusalemu watakutana na Mungu Yehova, watakutana na injili ya kweli, wataokolewa. Dini hii, ndugu zangu wapendwa, nayo inazuia watu kuhubiri injili ya Yesu Kristo ili kuwaokoa wengine. Wakati fulani kiongozi wa dini hii alipoenda kule Moroko, akawaambia Wakristo walioko kule Moroko ya kwamba Wakristo hawatakiwi kuwabadilisha wasioamini. Yeyote anayetaka kubadili wasioamini kuwa Wakristo, huyo mtu sio mwanafunzi wa Yesu. Wakati Yesu anasema enendeni mkawafanya wote kuwa wanafunzi, yeye anawazuia watu wasiwahubirie wengine habari za huyu Yesu. Anawazuia wasiende Yerusalemu kama ambavyo Yeroboamu aliwazuia, kwa sababu anajua wakiisikia injili ya kweli watamfuata Yehova, halafu yeye watamwacha. Ndugu zangu wapendwa, makubaliano mengi yamefanyika. Hiyo sio tu kauli ya kwanza. Miaka mingi nyuma, makubaliano kati ya Evangeliko na Wakatoliki yalishakubaliana ya kwamba kuanzia wakati huo hakutakuwa tena na mahubiri ya kuwahubiri watu kuwatoa kwenye dini zao kuja kwenye dini nyingine, kwa sababu sisi sote ni watoto wa Mungu, wote tunamwabudu Mungu, na hivyo kila mtu abaki na dini yake. Na hivyo ndugu zangu wapendwa, kama wakati wa Israeli Yezebeli alipozuia watu kwenda Yerusalemu kumtafuta Yehova, dini hii Rumi ya kidini wakati wa mwisho nayo inazuia kazi ya Mungu kwenda mbele ulimwenguni ili watu wamuone Yehova. Inawazuia ikiwataka waendelee kubaki katika imani zao. Na kama vile kuja kwa Yezebeli Yerusalemu, kuja kwa Yezebeli katika yale makabila 10 kwa kuolewa na Ahabu kulibusti dini hii, kulibusti dini hii. Biblia inatuambia wakati huu wa mwisho dini hii itapata nguvu sana dhidi ya mataifa ya ulimwengu, kama ambavyo dini ya kipagani ya Yezebeli ilivyopata nguvu Israeli. Katika Ufunuo 2:20 Biblia inasema, lakini na neno juu yako ya kuwa wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa kwa sadaka kwa sanamu. Barua hii ya kwa kanisa la Thiatira, Biblia inatuambia Mungu anaona Wako watu katika dunia hii wanamridhia Yezebeli, wanaridhia mfumo huu wa kidini, mfumo ambao unafundisha watu na kuwapoteza, unawafundisha mafundisho ya uongo na kuwapoteza ili wazini. Kuzini, Biblia inapozungumzia kuzini haimaanishi tu kuzini mwanamume na mwanamke. Kuzini ni kupoteza uaminifu na Mungu, kuacha maagizo ya Mungu. Kwa hiyo inawafundisha watu wasifanye maagizo ya Mungu. Anawaambia kama pombe wewe kunywa tu. Mungu anasema ubatizo maji mengi, anasema unaweza kunyunyiza tu. Inawapoteza watu, inawapoteza. Na Biblia inazungumza ya kwamba inawaongoza katika ibada ya sanamu. Katika Ufunuo 13:3 tunaambiwa mfumo huu wa Kiyezebeli utapata nguvu. Katika Ufunuo 13:3 Biblia inasema na pigo lake la mauti itapona na dunia yote itamstaajabia. Mfumo huu wa kiimani ulipata pigo la mauti hapo nyuma miaka 1798, lakini Biblia inatuambia mfumo huu utapona jeraha la mauti na dunia yote itamstaajabia, kama vile makabila yote 10 ya Israeli yalipomstaajabia Yezebeli na kuanguka chini ya ibada yake. Dunia hii ya wakati wa mwisho, ndugu zangu wapendwa, inaenda kuanguka chini ya ibada ya Yezebeli wa leo. Na sisi kama watu wa Mungu hautakiwi kulala, tunatakiwa kutafuta uamsho, kwa sababu katika siku hizi za mwisho, kama ambavyo Yezebeli mikono yake ilijaa damu, Yezebeli wa leo mikono yake imejaa damu, atatafuta kuangamiza watu wa Mungu, na hivyo bila uamsho wa kweli hatutaweza kusimama. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inasema ya kwamba Yezebeli yeye ndiye aliyeendesha serikali ya Israeli nyuma ya pazia. Na unabii unatuambia mfumo huu wa Rumi ya kidini ndio unaoongoza serikali zote za dunia hii nyuma ya pazia. Katika Ufunuo 17:3 na 4 Biblia inasema, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo za rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Biblia inapozungumzia mnyama kwa mujibu wa Danieli 7:17 inazungumzia mataifa, inazungumzia falme mbalimbali. Inapozungumzia mwanamke inazungumzia dini, mfumo wa kidini. Na hivyo tunaonyeshwa mfumo huu wa kidini ndio unaoongoza serikali mbalimbali za dunia hii. Nyuma ya pazia sisi tunaona mbele wafalme, lakini nyuma ya pazia yuko ambaye anaongoza hizo falme. Na leo hii wewe na mimi ni shahidi, Rumi inapozungumza dunia yote inasikia na kufanya kile ambacho Rumi inaagiza. Tunaambiwa katika Biblia kama vile Yezebeli alivyomchochea mfalme kutenda uovu, mamlaka hii ya mwisho imeshika kikombe cha dhahabu mikononi mwake kilichojaa machukizo na machafu ya usherati wake. Mamlaka hii inanywesha dunia mafundisho potofu. Tunaambiwa kama ambavyo Yezebeli mikono yake ilijaa damu, ndivyo ambavyo hata mamlaka hii mikono yake imejaa damu. Ufunuo 17:6 Biblia inasema, nikaona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na damu ya mashahidi wa nani? Wa Yesu. Mamlaka hii huko nyuma ilifanya mateso kwa watu wa Mungu, na Biblia inatuambia huku mbele katika Ufunuo 13:5 akapewa kutia pumzi sanamu ile ya mnyama, hata sanamu inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wafanye nini? Wauawe. Kwamba mamlaka hii kama ambavyo iliua huko nyuma, inajiandaa tena kuua huku mbeleni. Mikono yake ina damu, haiwezi kutegemea ushawishi wa kidini pekee, inahitaji ushawishi wa kiserikali pia, ili kulazimisha madai yake kisheria. Na wale ambao hawatokubaliana basi watakabiliana na adhabu, ikiwezekana kuuawa. Kama vile Yezebeli Wale ambao walikataa ibada zake aliwawinda na kuwaangamiza. Tunaambiwa mwanamke Yezebeli alikuwa mzinzi na mchawi, hakuwa mwaminifu. Na mamlaka hii, ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia ni vivyo hivyo, inafanya uzinzi, sio mwaminifu na mchawi. Biblia inatuambia akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akasema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu. Kahaba ni mzinzi, akatia juu ya maji ambayo wafalme wa nchi wamefanya nini? Wamefanya nini? Na hivyo kama vile Yezebeli alivyokuwa anakoludi, anashirikiana, anatumia mamlaka ya kiserikali kulazimisha dini yake, vivyo hivyo Yezebeli wa leo atatumia mamlaka za kiserikali kulazimisha dini yake. Na ndugu zangu wapendwa, kama ambavyo Ahabu alimuita Eliya mtaabishaji, kwamba yeye ndiye anayeleta majanga Israeli, wakati uasi wa Israeli ndio unaoleta majanga. Leo hii katika siku hizi za mwisho, watu wa Mungu ndio watakaotupiwa lawama kwamba wao ndio wanasababisha matetemeko yaendelee, wao ndio wanasababisha joto liendelee kuwa kali, wao ndio wanaosababisha mioto misituni isikome, wao ndio wanasababisha njaa katika dunia hii. Mjumbe wa Mungu anaandika anasema, those who refuse to receive reproof and to be corrected will manifest enmity, malice and hatred against the instrument that God has used. Wale wanaokataa kupokea maonyo na kurekebishwa wataonyesha chuki na hasira dhidi ya vyombo ambavyo Mungu anavitumia. They will leave no means untried to cast stigma upon one who bear to them the message. Anasema watatumia kila aina ya mbinu ili kutupa lawama kwa wale ambao wanahubiri habari ya ujumbe toka mbinguni. Na anasema they will feel as did Ahab toward Elijah, kwamba watahisi kile ambacho alihisi Ahabu kwa Eliya, ya kwamba mtumishi wa Mungu yeye ndiye anasababisha wao wateseke, kwamba wao, yani watu wa Mungu, ndio wanaotaabisha dunia hii. Unajua, wakati tunasoma mambo haya tukawa tuelewi ni namna gani watu wa Mungu watalaumiwa kwa majanga yanayoikumba hii dunia. Geukie jirani yako, mwambie bado upo. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji uamsho katika siku hizi za mwisho, maana kipindi cha lawama kiko mbele yetu, kama ambavyo Eliya aliambiwa kwamba wewe ndiye unaitaabisha Israeli. Hivi karibuni watu wa Mungu wataonyeshewa vidole ya kwamba ninyi na sheria zenu na Mungu wenu ndiyo mnaoitaabisha dunia hii. Jumbe wa Mungu anaandika anasema, na wakati ule ndipo laghai huyo atawashawishi wanadamu na kuwaambia kwamba wale wanaomtumikia Mungu ndio wanasababisha maovu hayo. Itatangazwa kwamba hao wanamchukiza Mungu kwa kuvunja sabato yao ya Jumapili, ya kwamba dhambi hiyo imeleta misiba ambayo haitakoma mpaka utunzaji wa Jumapili utakapolazimishwa kwa ukali sana, kwa kutanguliza, kwa kutungia sheria bungeni, na ya kwamba wale wanaotoa madai ya kuitunza ile amri ya nne kwa njia hiyo wanaharibu heshima kuu inayotolewa kwa Jumapili. Hao ndio wataabishaji wa kina nani? Hao ndio wataabishaji wa kina nani? Wa watu. Hao ndio wanaowazuia wao wasipate kurejeshewa katika upendeleo wa Mungu na ustawi wa dunia hii. Ndugu zangu wapendwa, muda si mrefu wewe na mimi tutanyooshewa kidole ya kwamba kwa sababu ya sabato yenu mnakataa sabato ya Jumapili, mnasababisha majanga katika dunia hii. Ellen White anaandika katika Sign of Times Januari 17, anasema many irresponsible position will not only ignore despite the Sabbath themselves, but from the study desk will urge upon people to observe the observance of the first day of the week, Pleading tradition and custom in behalf of this man-made institution. Ya kwamba watu waliopo katika nyadhifa mbalimbali sio tu watapuuzia madao ya Sabato miongoni mwao, lakini katika madawati yao watawasihi watu waitunze siku ya kwanza ya juma, waizingatie tamaduni zidi tamaduni ya hii taasisi iliyotengenezwa na wanadamu, yani taasisi ya Sabato ya bandia. Anasema they will point to calamity on land and sea, to storm, to wind, to flood and earthquake, the destruction of fire as a judgment indicating God's displeasure because Sunday is not scared observed. Juma Mungu anasema watanyooshea majanga katika bahari, katika nchi, vimbunga, dhoruba, mafuriko, matetemeko, kuangamizwa kwa moto, kama hukumu zinazoonyesha Mungu hafurahii kwa sababu watu hawaitakasi Jumapili. Na hivyo kama vile ambavyo Elia aliambiwa, wewe ndiye umeleta ukame katika Israeli, wewe ndiye umeleta climate hii change katika Israeli, watu wa Mungu watanyooshewa kidole kwamba wao ndio sababu dunia hii inakumbwa na majanga haya ambayo leo yanaipiga dunia nzima: matetemeko, mafuriko, vimbunga, jua kuongezeka, mioto na tabu mbalimbali, watanyooshewa wao kidole. Unajua, mpaka miaka hivi karibuni tulikuwa hatuelewi ni jinsi gani utunzaji wa Jumapili utaunganishwa na utunzaji wa mazingira. Lakini kama nilivyowaambia, kwa sababu tupo katika siku za mwisho, yale tuliyoyasoma zamani leo hii yanatimia mbele za macho yetu. Sasa hivi sio tena unabii unaokuja, ni unabii unaoishi. Mwaka 2018, ndugu zangu wapendwa, Papa alitoa waraka ulioitwa Laudato Si. Waraka huu ni waraka alioandika kuhusu akiisii dunia kuchukua hatua za ziada ili kuokoa dunia na majanga ya asili, climate change. Na akatoa mapendekezo kadhaa katika waraka wake. Na moja ya mapendekezo ambayo aliyakazia sana, ambayo wa dunia ikiyafanya dunia hii itaokolewa na majanga haya ya asili, ni utunzaji wa Jumapili. Katika ukurasa ule wa 68 paragraph ya 237, katika barua yake hii inaitwa Laudato Si, anaandika anasema, on Sunday, Jumapili, katika kushiriki kwetu Ekaristi kuna umuhimu maalum. Jumapili kama Sabato ya Wayahudi ni siku ambayo inaponya uhusiano wetu na Mungu na sisi wenyewe na dunia. Jumapili siku ya ufufuo, ni siku mpya ya uumbaji. Alafu ukipata muda endelea kusoma katika waraka huo, maana upo huru mtandaoni, unaweza ukaupata, unaitwa Laudato Si. Anasisitiza ya kwamba ikiwa dunia nzima, amefanya hadi hesabu kuonyesha ikiwa dunia nzima itapumzika siku ya Jumapili, hamna atakayeenda kazini, hamna kiwanda kinachofunguliwa, dunia hii itakuwa imepunguza utoaji wa hewa ya ukaa kwa asilimia kubwa, na tutaiponya dunia na hii global warming, kwa sababu wanasema global warming, kuongezeka kwa joto, ndiyo kichocheo cha matetemeko, kichocheo cha mioto, kichocheo cha vimbunga, kichocheo cha majanga baharini na nchi kavu. Na hivyo tukicontrol, tukiweza kudhibiti hali ya hewa, tutaweza kudhibiti hayo yote. Na njia rahisi ya kudhibiti ongezeko la joto ni kupumzika, kuweza kufanya kazi siku gani? Jumapili. Ndugu zangu wapendwa, waraka huo ulipokelewa kwa nguvu sana duniani. Muda wangu unakwenda sana na natamani mwende mkapumzike, lakini nitakuonyesha namna ambavyo dunia iliupokea waraka huu. Wakati huo Obama alikuwa bado rais, yeye aliupokea kwa namna ya kipekee sana, na statement ikatolewa katika tovuti ile ya Ikulu ya kusema ya kwamba ni tumaini lake. Huo mstari wa mwisho huu ulio wa blue mwekundu. Ni tumaini lake kwamba viongozi wote wa dunia na watoto wa Mungu watatafakari kwa makini ujumbe wa Papa Francis wa kutuita pamoja kujali nyumba yetu ya pamoja, yaani kufanyia kazi yale ambayo aliyafanya. Na hivyo akautukuza sana waraka huo na kuwasihi viongozi wengine wa dunia wafanye yaliyopendekezwa humo ili kuisaidia dunia iokolewe na majanga. Bunge la juu kabisa la Marekani lilipitisha azimio la kuutukuza waraka huo na mambo yaliyomo. Ngoja nikwambie kitu kimoja very interesting ambacho kinaonyesha kwamba Rumi inapoongea dunia inasikiliza. Katika waraka huo Papa alipendekeza ili kuzuia kupunguza kiwango cha hewa ya ukaa, basi hewa ya ukaa itozwe kodi, kwamba mtu ambaye anatoa hewa hii ya ukaa, carbon dioxide, atozwe kodi. Na nataka nikuambie tayari mataifa mbalimbali duniani yameshaanza kufanyia kazi hilo agizo. Mataifa mengi Ulaya sasa hivi hewa ya ukaa inatozwa kodi. Bidhaa zote zinazozalisha hewa ya ukaa kama mafuta zimeongezewa kodi ya ziada ya hewa ya ukaa. Lakini pia tiketi zote za ndege za kimataifa, unapokata tu tiketi, katika ile fare nauli kuna kodi ya ukaa. Wanafanyia kazi maagizo ya Rumi, kwa sababu Rumi ndiyo nyuma ya pazia inaendesha dunia hii. Na hivyo movement hizi unazoziona leo za climate justice, mambo ya mazingira, ni kweli tunatakiwa tuwe masteward wa mazingira, lakini hii movement kubwa unaoiona, hii movement unaoiona ya kwamba dunia tuiponye kwa utunzaji wa mazingira, nyuma ya pazia ya movement hii inaendeshwa toka Rumi, na mkakati wake ni kusimamisha Jumapili kama siku ya mapumziko dunia nzima. Mwandishi ama mhariri wa gazeti la The Guardian alipita katika maneno ya Papa akisema slow Sunday, simple solution for global warming, kwamba watu wanahangaika na njia mbalimbali kuiponya dunia. Njia rahisi kabisa, Jumapili tusifanye kazi. Na Papa amekuwa very aggressive sasa hivi, anatumia nguvu zake zote, ameweka initiative zake zote kuifanya dunia iitambue sabato hiyo bandia ya Jumapili kama sabato inayopaswa kutunzwa. Na hivyo kuna changamoto mbalimbali anazitoa Papa, kama kwamba watu wanapotunza sabato, anaposema sabato hamaanishi sabato hii ya siku ya saba ya juma, anamaanisha sabato hiyo bandia Jumapili. Anasema wataiponya dunia, lakini watasaidia maskini, kwa sababu maskini ndio wanaotaabika sana na majanga ya asili. Wameanzisha siku maalum duniani inaitwa siku ya dunia, ambayo siku hiyo wanaita ni siku ya Sabato, siku ya kumbukumbu ya Sabato. Na anapozungumzia Sabato, ndugu zangu wapendwa, sio Sabato ya Jumamosi, ni Sabato bandia ya Jumapili. Na mamlaka hizo zinadai ya kwamba ukiitunza Sabato, keeping the Sabbath, kuitunza Sabato hiyo bandia ni kuitunza dunia. Kwa hiyo kinyume chake kuto kuitunza ni kuharibu nini? Na hivyo unaitwa mtaabishaji, maana unataka uiharibu nini? Dunia. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyowaambia, movement zote hizi, maandamano makubwa yote tunaona duniani ya kupigania haki za mazingira, nyuma yake, nyuma ya pazia yana mkono kutoka Rumi, kwa sababu mpango ni mmoja tu, mazingira yatumiwe kama sababu ya kuitambulisha sheria ya Jumapili. Ndugu zangu wapendwa, utunzaji huo, kwa hiyo unaona namna ambavyo utunzaji wa Jumapili umeunganishwa na utunzaji wa mazingira. Sasa katika fundisho, katika dini ya Rumi, Rumi hii ya kidini ama Yezebeli, dini ya Yezebeli wa leo, ina fundisho inaita, ina aina fulani ya mafundisho inaita common good. Hebu mwambie jirani yako common good. Sasa common good ni mafundisho ambayo wanasema haya, uwe mcha Mungu, uwe sio mcha Mungu, yani haya hayana udini. Mafundisho haya watu wote yanawafaa.
Yaani common good ni jambo ambalo hata mpagani akilifanya hilo jambo litakuwa na manufaa nalo, hata Mkristo akilifanya lina manufaa nalo. Ni jambo ambalo ni common good. Yaani kwa mfano wanasema ubatizo ni jambo ambalo ni la Wakristo tu. Mpagani ubatizo anaweza asiuone wa maana, ila kutunza mazingira hata mpagani anaweza kuona ni jambo la maana. Sasa mafundisho namna hiyo wanaita common good, na utunzaji wa mazingira umeunganishwa katika kategoria hiyo ya common good. Na hivyo yoyote ambaye anaonekana hakai, haungi mkono jitihada hizo za kwenda kuifanya Jumapili siku ya mapumziko, anaonekana ni adui wa fundisho hili la common good. Na ukisha kuwa adui wa fundisho la common good, kulingana na sheria za kanisa la Rumi, wewe adhabu ya kifo inakustahili. Kwa ndugu zangu wapendwa, tayari Jumapili imeunganishwa na utunzaji wa mazingira. Tayari utunzaji wa mazingira umefanywa kuwa fundisho hili la Rumi common good. Na kwa mujibu wa mafundisho ya Rumi katika ile sehemu ya 3, kuna nukuu hapo nimekuwekea. Kwa mujibu wa mafundisho ya Rumi, yeyote ambaye anafanya jambo ambalo ni kinyume na common good, basi mtu huyo adhabu ya kifo inamstahili. Ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia wakati unakuja mbele yetu ambapo watu wa Mungu watalazimishwa, dunia yote italazimishwa kuingia kukubali ibada hii mbadala ya Sabato ya Mungu, na wale ambao watakataa watakuwa tayari, dunia itakuwa tayari kuwaondosha hata kwa adhabu ya kifo. Mjumbe wa Mungu anaandika, anasema amri ile inatia nguvu ibada ya siku ya Jumapili itatangazwa ulimwenguni kote. Maonjo na mateso yatawajia wale wote ambao kwa kutii neno la Mungu watakataa kuisujudu Sabato ya uongo, kama ambavyo maonjo na mateso yaliwakumba manabii wa kweli waliokuwepo kati ya yale makabila 10 ya Israeli. Yezebeli aliwaua, aliwawinda, wapo ambao Mungu aliwaokoa, lakini wengine waliangamizwa. Ndivyo ambavyo itakuwa wakati wa mwisho. Wale ambao watasimama na Mungu watakuwa ni maadui wa ulimwengu. Mjumbe wa Mungu anasema mawakala wa uovu wanayaunganisha majeshi yao na kuyaimarisha, wanajizatiti kwa hatari kubwa ile ya mwisho. Mabadiliko makubwa yatatokea mara moja katika ulimwengu wote, na mabadiliko ya mwisho yatakuwa ya haraka. Kama unafuatilia mwaka 2020 umekuwa ni mwaka ulioleta mabadiliko makubwa kwa dunia hii kwa kipindi kifupi. Hata watu wanashangaa namna ambavyo dunia kwa muda mfupi imebadilika kabisa, sio ile ambayo tunaizoea. Tumshukuru Mungu kwa sababu sisi katika nchi yetu hatujaathirika sana na mabadiliko hayo, lakini katika nchi za wenzetu maisha sio ya kawaida tena kama ambavyo yalikuwa kule zamani. Mabadiliko makubwa yanatokea katika dunia hii. Na mjumbe wa Mungu anasema ni ya haraka haraka. Mawakala wa uovu wanayaunganisha majeshi yao na kujizatiti. Kila sehemu tunaona wanajiimarisha, kila serikali inajiimarisha, wanajiimarisha kivita, wanajiimarisha kiteknoloji, mpaka unajiuliza wanajizatiti kwa nini kinachokuja huko mbeleni? Shetani anajua liko pambano linakuja mbeleni, na hivyo anaimarisha majeshi yake kwa sababu atahitaji kuyatumia dhidi ya wanaomcha Mungu. Mjumbe wa Mungu anasema Wakristo wangekuwa wanajiandaa kwa kile kitakachoupata ulimwengu huu hivi karibuni kama mshangao mkubwa mno kwao, na maandalizi hayo wangeyafanya kwa njia ya kujifunza neno la Mungu kwa bidii na kujitahidi kufanya maisha yao kupatana na amri zake. Mungu anataka pawepo na nini? Siwasikii. Mungu anataka pawepo na nini? Sijawasikia. Mungu anataka pawepo na nini?
Mwambie jirani yako, jirani, oh jirani, Mungu anataka ufanye uamsho na matengenezo. Ndugu zangu wapendwa, dunia hii hivi karibuni itaingia katika mgogoro mkubwa. Tayari kila kitu kilichotakiwa kikae sehemu yake kimeshakaa. Hatusemi tena itakuwa hivi, itakuwa hivi, bali sasa tunajua kwa hakika, kwa sababu inatokea hivyo. Na hivyo ni muda tu, ndugu zangu wapendwa, ni muda tu na malaika wa Mungu ambao bado wameshikilia pepo. Mwaka 2017 Marekani walipelekeza, walikuwa wanatengeneza sheria mpya ya kodi. Na katika sheria mpya ile ya kodi kukawa na pendekezo la kuondoa sheria iliyoitwa Johnson Amendment kwenye katiba ya Marekani. Hiyo Johnson Amendment ndiyo sheria ama rekebisho la kikatiba linalochukuliwa na watu wote ya kwamba ndiyo linaoweka mpaka kati ya serikali na dini. Hiyo Johnson Amendment ndiyo ukuta kati ya serikali na dini, na dunia yote imeiadapt. Rekebisho la kikatiba linasema hivi: ikiwa taasisi ya kidini ama viongozi wote wa kidini watajihusisha na mambo ya siasa ama wata endorse, watampendekeza, watawaambia watu, watatumia ushawishi wao wa kidini kuwaambia watu wamchague mtu fulani katika nyadhifa ya kisiasa. Ikiwa kiongozi ama taasisi ya dini itajihusisha na mambo hayo, basi itaondolewa tax exempt status yake, yani itaondolewa uhuru wake wa kutokulipa kodi. Sisi dini zote hizi hatulipi kodi. Yaani kama kanisa linataka kuagiza magari kwa ajili ya wachungaji, yale magari hayalipii kodi. Kama inaagiza labda vitu fulani kwa ajili ya kanisa, hivyo vitu havilipiwi nini? Yaani hata hapa wazee wa kanisa wanasema tunataka kuagiza viti fulani ambavyo vinapatikana South Africa. Wataviagiza, vitapita bandarini bila kulipiwa kodi. Mnaelewa vizuri? Kwa sababu ya hiyo Johnson Amendment ambayo ilianzia Marekani. Sheria hiyo ndiyo ukuta kati ya serikali na nini? Na dini. Ukiiondoa hiyo sheria, maana yake viongozi wa kidini watakuwa na sauti dhidi ya masuala ya kiserikali. Mnanielewa vizuri? Sasa ili kuizuia dini isiingilie serikali, sheria hiyo ikawekwa. Inaitwa ukuta unaotenganisha serikali na nini? Kwa sababu ikiwa dini ita influence serikali, dini zingine za watu wachache, minority, zitateseka. Sababu ile dini itataka mambo yake ndiyo serikali iyafanye. Mnanielewa eh? Na kati ya serikali na viongozi wa kidini, nani mwenye ushawishi na watu? Dini. Yaani akisimama mchungaji akisema sasa Bwana amenionyesha ya kwamba tumchague mtu fulani, wote mnaomwamini huyo mchungaji, si mtamchagua huyo mtu, si ndio? Sasa kwa kuliona hilo, wakaweka sheria hiyo, kuweka ukuta kati ya serikali na nini. Lakini nataka nikuulize wewe, hivi huo ukuta unauona bado umesimama au umeanza kumong'onyoka? Bado umesimama au umeanza kumong'onyoka? Hivi leo hii hatusikii viongozi wa kidini wakiendorse viongozi wa kiserikali? Si tunawasikia leo hii? Si ndo viongozi wa kidini wamekuwa active kujiengage na serikali kuliko kuongoa roho, si ndio? Sasa mwaka 2017 kule Marekani wakataka waiondoe kabisa hiyo sheria ili viongozi wa kidini wa influence serikali. Ndugu zangu wapendwa, Unabii unatuambia sheria hiyo ikiondolewa, Marekani inakuwa imefanya sanamu ya mnyama. Yaani dini ndio inaendesha serikali, mfumo wa mnyama. Maana mnyama mfumo wake dini ndio inaendesha nini? Serikali. Sasa Marekani itakapoondoa hiyo sheria, maana yake nayo Marekani imefanya sanamu ya mnyama. Yaani Marekani nayo imetengeneza mfumo ule ule kama wa mnyama wa dini kuongoza nini? Serikali. Kwa sababu Mungu ameangalia akaona watu wake pale Mbezi Juu hawajawa tayari kumpokea, sheria ile haikupita, ilikwama. Ingepita sheria ile, maana yake sasa hivi tungekuwa tunasema 2017 ndio mwaka ambao sanamu ya mnyama ilifanywa Marekani. Lakini Mungu akazuia. Sheria ile ilivyoshindwa kupita bungeni, rais, executive branch ina mamlaka, rais ana mamlaka ya kutoa amri ya rais kupunguza makali ya sheria. Kwa hiyo Trump ambaye wakati huo alikuwa rais akatoa amri ya rais kwamba viongozi wote wa kidini watakao endozi na kujihusisha mambo ya kisiasa, sheria hii isiwabane. Na hivyo akawa amezidi kumong'onyoa. Ndio maana leo na hiyo sio Tanzania tu, duniani kote viongozi wa kidini wanatafuta nguvu za kuendesha serikali. Maana yake wanataka wafanye sanamu ya mnyama. Ndugu zangu wapendwa, wakati hauko mbali sana. Mungu aliizuia 2017. Hatujui kwamba ataendelea kuzuia mpaka lini. Hatujui. Ninachojua mimi amezuia kwa sababu ameona watoto wake bado hawako tayari. Dhiki hii inayoujia ulimwengu ikija kwa ghafla namna hii, wengi wataangamia. Na hivyo anatoa muda wa ziada ili mimi na wewe tuone hitaji la uamsho, tufanye uamsho na matengenezo. Mungu anatoa muda huu, ametoa muda huu wa ziada ili mimi na wewe tufanye bidii katika kuyafanya maisha yetu yapatane na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ndugu zangu, wakati ulioko mbele yetu si mbali. Si mbali ndugu zangu wapendwa. Rumi tayari ina control na serikali zote za dunia hii. Si mbali, jaribio la 2017 litarudi tena bungeni Marekani kuondoa Johnson Amendment. Si mbali, na wakati itakaporudi tena hatujui kama Mungu ataruhusu ama atavuta muda tena. Muda umekwenda sana. Na ndipo Paulo anasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Imefika wakati useme inatosha kuendelea kutenda dhambi. Inatosha kuendelea kuuendekeza mwili. Inatosha. Sasa ni wakati wa uamsho na matengenezo. Yesu yuko karibu sana kuja kuliko tulivyoanza kuamini. Tunaishi wakati wa mwisho, wakati wa hatari. Tunaishi wakati ambapo shetani ameshaseti mipango yake yote. Kinachomzuia ni mkono wa Mungu tu ambao ameshikilia zile pepo nne. Hicho tu ndicho kinachomzuia. Mungu akisema imetosha sasa, dunia hii inaingizwa katika mgogoro, dhiki ambayo dunia tangu ianze haijapata kuiona. Wakati huo, ndugu zangu wapendwa, ili uweze kusimama unamhitaji Yesu leo.
Hautamuhitaji Yesu wakati huo, maana utamuita hatapatikana. Unamuhitaji sasa ili akupe nguvu za kutembea kesho. Uzoefu wa kutokutenda dhambi unauhitaji leo, sio kesho. Unauhitaji leo ili kesho usitende dhambi. Ndugu zangu wa Kristo wenzangu, natamani tuone haja katika mioyo yetu, haja ya kwamba sasa umefika wakati wa kuamua kuachana na njia zote za ulimwengu na kumpatia Yesu maisha yako kikamilifu. Wengi bado tuna njia mbili. Wengi bado tuna njia mbili. Bado tunasema tunamwabudu Yehova, lakini bado tuna mambo yetu mengine ambayo hayampendezi Mungu. Jana tulijifunza somo la kujisalimisha kikamilifu kwa Mungu. Hicho ndicho Mungu anachokitaka leo hii kwako. Total surrender. Jisalimishe kikamilifu kwake. Maana unapojisalimisha anakupa Roho wake Mtakatifu, anakupa nguvu za kusimama na kushinda dhambi na kushinda majaribu. Bila nguvu zake huwezi kusimama leo, hutaweza kusimama kesho. Utaanguka kama Israeli tu, utaabudu Baali. Lakini ukiipata nguvu zake leo, utasimama leo, utasimama kesho. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, mchana wa leo ninawapa wito wa kujitoa kumpa Yesu maisha. Ninawapa wito wa kuamua kufanya uamsho na matengenezo. Yesu kwa imani, tusimame na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Mchana wa leo, ikiwa yuko mtu miongoni mwetu hajabatizwa ubatizo wa maji mengi kama Yesu alivyobatizwa, na anasema hakika dunia hii iko ukingoni na ninamhitaji Yesu ili kuweza kusimama, kutakuwa na ubatizo hapo mbele. Na hivyo unasema unatamani ubatizwe, nyosha mkono wako hapo ulipo, nyosha tu mkono wako juu hivi. Nitakuwa nina maombi maalum kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Nyosha tu mkono wako huko ulipo, unasema mimi nataka kubatizwa. Nipe nguvu pia. Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Barikiwe rafiki yangu hapo. Endelea kunyosha mkono wako. Nani mwingine anasema mimi na mimi nataka kubatizwa?
Moyo wangu
Nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu.
ulikufa
Fa wewe. Niombe wazee wa kanisa watapita hapo mbele kwenda kuwatia moyo hawa ambao wanahitaji kubatizwa.
wokovu
Mzee, karibu mbele. Rafiki yangu ulionyosha mkono, njoo mbele, nataka nikuombee.
Bwana wangu,
Na ikiwa yuko mwingine anasema na mimi nataka kubatizwa, njoo, njoo mbele. Njoo mbele.
hapana zunguka
Nataka nikuombee. Njoo mbele. Yesu anataka afanye kitu maalum na wewe mchana wa leo.
katika mashaka na matata,
Nani mwingine? Nani mwingine? Barikiwa mama yangu. Nani mwingine anasema na mimi nataka kubatizwa?
palipo
Yesu anarudi hivi karibuni, rafiki zangu.
giza
Hivi karibuni anarudi. Njoo Mpe maisha yako. Nani mwingine anasema mimi nataka kubatizwa? Inawezekana ulirudi nyuma, umefutwa, umetengwa na ushirika. Tumia nafasi hii kuungana tena na Yesu. Nani? Nani mwingine anasema na mimi nataka kubatizwa?
Yesu kwa imani na tumaini
Tumia muda huu kumpa Yesu maisha. Haikuwa bahati mbaya wewe kuwepo hapa.
peke yako
Yesu ana biashara na wewe ya kukuokoa, na muda umefika wa wewe kuitikia mwito wake.
nisikie sasa na kunitakasa.
Sasa itika, njoo mpe Yesu maisha. Tembea kwa ujasiri, njoo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, wewe kwa njia ya Kristo Bwana wetu wafahamu udhaifu wa ubinadamu, maana wewe mwenyewe uliuvaa huu mwili wetu. Na hivyo Baba, ninakusihi na kukuomba ukatusaidie kushindwa kwetu, kwa sababu tumejitoa na kukupatia hatamu za maisha yetu. Bwana, ukatuendeshe katika sheria zako. Ninakusihi, weka kiu na shauku na haja kubwa ya kufanya uamsho na matengenezo katika maisha yetu. Mambo yale ambayo hayafai tunaoendelea kuyang'ang'ania na kusihi Baba, weka kwikwi ya kuyafanya hayo mambo. Tukitaka kuyasogelea, tukumbushe agano hili ya kwamba Baba umetuita kwa ajili ya viwango vya juu na si kutumika kwa mambo ya dunia hii. Starehe za kitambo za dunia hii, maburudisho ya kitambo ya dunia hii yasiwe sehemu ya maisha yetu. Tuutumie huu muda mchache ambao umeruhusu ili tuweze kufanya uamsho wa kweli, tuweze kutengeneza uzoefu wa kutembea na Mwokozi, maana tutauhitaji uzoefu hapo mbeleni karibuni, wakati ambapo dunia hii itakapoingizwa katika mgogoro wa ibada. Na hivyo saidia vijana, saidia wana wa kiume na wa kike, saidia wazee, saidia watoto, sote tujaze kwa Roho wako kwa viwango vikubwa, maana umesema mwiteni Bwana naye atawapa mvua, naam mvua ya vuli na mvua ya masika kwa wakati wake. Nasi tunakuita e Bwana, tupo tayari, tunyeshe mvua ya Roho wako Mtakatifu. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, kila mwenye imani ya kupokea ainuke magotini akisema amen.